Sasa yuko wapi nimseme?
Yuko chumbani. Vipi?
Vipi muziki huu?
Eh?
Naweza nikaudownload huu.
Nyimbo gani? Ukome wewe mke wangu wala?
Eh?
Serious kabisa.
Kwanza hata bando lenyewe ninalo. Hata ungesema ni download sina.
Hata kama ni mengi, embu achana nayo. Tuongelee ili la mumewe kwenda kusoma.
Shoga, hali yetu kifedha si nzuri. Nawezaje peke yangu mimi? Rui amekataliwa kwenda kusomeshwa. Yeye kalazimisha aenda kujisomesha kwa mshahara wake mwenyewe. Kama unavyojua na mkopo benki mimi. Nawezaje peke yangu sasa? Hapo hapo naishi na Anita hapa nyumbani. Natamani asome hata kompyuta apate kazi tusaidiane.
Basi sawa. Akitoka kusoma maisha yatabadilika. Ila kwa sasa chochote utakachohitaji, hebu niambie mimi.
Avue mwenyekiti,
Ndio. Ndio avue.
Mimi kama Makala asivue nguo hata moja, natoa 2500.
Jamani tusikilizane kwanza kidogo eh. Mwenyekiti pamoja na jopo lako na wananchi wote, niseme asante, asanteni sana. Huyu bwana kuanzia hivi sasa yupo huru, au mnasemaje? Ila kuna jambo moja. Bwana Kaboka ana siku 3 hajakoga. Kwa hivyo leteni ndoo ya maji na kisoda, yaoge mpaka yaishe kwenye ndoo. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa.
Si ameshaokolewa jamani yule. Mbona adhabu inaendelea? Si uonevu ule jamani?
Wewe tulia. Angekuwa amejidhamini mwenyewe yule hapo sawa. Ukidhaminiwa ndio hivyo, shughuli inabidi iendelee.
Na usipojidhamini?
Ndio itabidi afanye vile bosi wake anataka.
Ni shida. Kwa hiyo hizo hela zinaenda wapi?
Hizo hela mtu ukifanikiwa kujidhamini zinahesabiwa na kugawiwa katika makundi mawili. Kundi la kwanza linakuja harusini kwenye kamati na kundi lingine kwenye serikali ya kijiji kwa ajili ya maendeleo ya kijiji.
Kwa hiyo kama huna hela?
Kama huna hela ndio itabidi utumikie adhabu uliyopewa na bosi wako aliyeshinda. Lakini na yeye pia atanufaika na mgao wa pesa zitakazopatikana. Ina maana zile pesa zikipatikana zinagawiwa makundi matatu. Makundi mawili kama ya mwanzo niliyokuambia, na kundi la mwisho anapewa yeye kama kifuta jasho.
Mwenyekiti, samani na mimi naomba kidogo nijaribu kuchangia. Kwa shilingi 100,000 Bwana Kaboka hatakiwi kuvua nguo wala hatakiwi kuoga.
Ndugu wananchi, tumempata mshindi wetu. Huyu bwana amemaliza shughuli yetu. Asingekuwa ni bwana harusi, yeye ndio angepata hii adhabu ya bwana Kaboka. Sheria zetu nadhani mnazifahamu. Mabwana harusi wote hawatakiwi kushiriki. Kwa hiyo bwana Kaboka unatakiwa uoge sasa.
Jamani, mwanangu, hivi mnaona wanangu wanaoendelea huko nje?
Mama.
Jamani, mambo ni moto. Wow. Shughuli ni watu na watu ndo sisi.
Na watu ndo sisi.
Wacha, mambo yamepamba moto mwanangu.
Nikalia tu aoge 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 aoge. Utafikia mavyura aoge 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 aoge. Unaongea kisoda kweli. Yaani kuna yani yenyewe yamekalia kuoga mwenye visima tu huko ovyo ovyo tu. Yananuka vikwapo utafikiri mabeberu. Aoge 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 aoge. Ngoja nioge sawa ili wafurahi. Mara ngapi mimi naoga? Mimi uogaji wangu mimi naoga ninatakata wiki nzima. Sasa nyewe mnagusa gusa tu. Kwanza mimi naogea na sabuni ya kunukia. Haya sasa. Waone raha sasa. Namaliza saa ngapi? Oneni raha sasa. Haya. Sijui ndo nabatizwa. Itaisha kweli maji haya? Kama sio masaa 72, sio masaa 24 labda ndio kama hivi. Hivi mwenyekiti, naomba nikuswalike swali hilo.
Moja.
Hivi mimi nishawahi kukukosea mimi?
Hapana.
Hivi sasa leo watu wote waliokuwepo pale mimi ndo mkataka kunibenchi, si ndio bana? Mimi ni benchiwe mimi. Na bado nikagombolewa, mkataka nikaoge. Hivi mwenyekiti, nishakukosa hivi mimi na tatizo gani kweli mwenyekiti kweli? Mimi hichi kijiji siku moja mtakuja hata kuniuza mimi sijijui. Hamnipendi.
Hapana bwana Kaboka. Ili limekuangukia wewe sio kwa kudhamiria. Hii ni sehemu ya tamaduni zetu, nao hili unalifahamu kabisa.
Samahani mwenyekiti, kidogo nikukatishe. Bwana Kaboka, ni kwa nini unahisi hii ni dharau kwako? Mimi nitakwambia ni kwa nini unahisi hivyo. Ungekuwa na kazi usingefikiria kama hii ni dharau kwako. Lakini kwa kuwa hauna kazi na hili limekudondokea kipindi ambacho huna kazi, ndio maana unahisi hivyo. Na kama ungekuwa na kazi, angeweza kujidhamini mwenyewe na wala isingetokea ukatuita kwenye kikao kama hichi.
Kwa hiyo kazi unaona iko wapi? Unaona kazi ziko wapi? Wewe unafikiri mimi sipendi kufanya kazi? Alafu vitu vingine mwa mnaongea kwa point. Wewe unafikiri mimi sipendi kufanya kazi mimi?
Bwana Kaboka, kijiji kizima, mtaa mzima tunajua wewe hupendi kufanya kazi. Kama ungekuwa unataka kufanya kazi, bosi wako wa zamani kila mara anapita na kubembeleza, basi bwana Kaboka rudi kazini. Kama unataka kazi, rudi mjini kafanye kazi.
Wewe unajua kilichonitoa mjini mimi? Unafahamu kilichonitoa mjini? Msio mnaongea ongea tu. Wewe hizi ndoto mimi naziota kila siku hizi ndoto hizi. Wewe unafikiri nimezitoa wapi mimi?
Hebu ngoja nikuulize kitu kimoja Kaboka. Unataka kusema kwamba upo tayari kufanya kazi isipokuwa tu kule ulikokuwa unafanya kazi mwanzo?
Yaani nakwambia hivi hata sasa hivi. Ukinipa kazi mimi napiga mzigo.
Dada. Kumbe upo. Nimesikia kama kuna mtu anagonga mlango.
Itakuwa ulikuwa unaota au kuna mtu ulimtegemea aje?
Afu dada, umeanza mambo yako. Hebu acha mimi nirudi nikapumzike.
Kwani kazi ulionayo ni ndogo? Kwanza hongera baby.
Asante, ila ulipitwa bibie. Harusi ilifana balaa. Watu wanaogopa tu harusi za vijijini, ila raha, wewe kuna raha sana.
Raha wapi shoga yangu? Ulikuwa unataka tu ndoa, umeipata hata ujali inafanyikia wapi.
Na kweli shoga yangu, ila na raha zilikuwepo, asikwambie mtu.
Ehe, shoga yangu. Haya, nipe raha ya hizo harusi za vijijini.
Nyo, kumbe kubishabisha kote unataka nikuhadithie? Na sikuhadithii ngo. Hapa bibi unakutana na mikwara tu. Unamwona yule jamaa yuko pale nje?
Kweli.
Umemwona?
Nimemuona shoga yangu.
Bodyguard huyo.
Eh? Na kweli, nitakuuliza. Na Abi yupo wapi? Naona umeletwa na mtu mwingine.
Bodyguard shoga yangu, nikitaka chochote, nikitaka kupelekwa kokote, ni kukoa tu. Faster nimefikishwa huko.
Halo! Mapenzi moto moto. Eh? Kwa hiyo umepewa mume na nyongeza.
Shoga, ila ana vituko. Ana vituko huyo. Wewe muone tu alivyo. Kama una mbavu ambazo hazina uvumilivu shoga yangu, hatakufa. Unapika nini?
Nimepika mihogo shoga yangu. Na cabbage.
Shoga, unaona tulivyokuwa tunajidanganya? Ati kuchukua ualimu. Kuchukua kusomea ualimu. Kozi ngumu kama nini ile.
Mwenzangu, ugumu haupo kwenye kozi tu. Hata utekelezaji wake ni mgumu pia. Huu mwaka wa mwisho, ngoja tufike huko duniani tukapambane na maafisa elimu.
Kwa kweli, ile inabidi tukaze msuli. Tuachane na hayo. Vipi? Umeonana na Rui leo?
Alinitumia ujumbe kabla sijaenda class. Vipi kwani?
Hata ila Tamari, inabidi na wewe ulazimishe kufunga ndoa baada tu ya kumaliza chuo. Vinginevyo shoga yangu, utatupa uko bush country. Hata maji ya bomba kwako yawe msamiati.
Unasema maji ya bomba, taa za kandili. Ila Rui ana msimamo mzuri. Na imani nitafunga naye ndoa soon baada ya kumaliza mtihani. Sidhani hata kama na yeye atatamani tutofautishe makazi, maana maaskari huwa hawachelewi kuhamishwa makazi.
Afadhali shoga yangu, mwenzio ndo hivyo nishasalimika. Ila tuachane nayo. Si unajua wanaume walivyo, inabidi unamkumbusha shoga yangu.
Bush kusikia tu hivyo hivyo.
Shoga, unavyonihudumia sasa, utadhania usigeli wangu.
Acha ujinga. Kwani nami nikiwa katika hali hiyo hutonihudumia?
Na uvivu huu nilionao. Ha?
Kwani ulikuwa hivyo kabla? Ni hali yako tu ya ujauzito ndio inakupelekea ujione mvivu.
Haya mama, fua.
Nafua.
Kula nikuongeze ya mwisho.
Tamari,
Abe.
uliniambia hutolia tena. Mbona unaendelea kulia? Najua unavyoumia, lakini hupaswi kuendelea kuwa hivyo mami. Hili jambo ni la kila mtu, yameshatokea, yamekwisha. Hata mimi nishawahi kufiwa na babangu mzazi, nililia, nililia sana, lakini kila kitu kilikwisha.
Sawa, nimekuelewa. Nashukuru sana ndugu yangu kwa kubaki mpaka leo. Umenipa sana company.
Sawa, sisi ni ndugu.
Hata kama inahitaji moyo.
Najua hilo mami, lakini utalia mpaka lini eh? Ili limeshakwisha, hebu liache.
Naumia Tanya, naumia mimi sana jamani, naumia jamani mimi.
Basi, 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 basi. Tamari, Tamari, Tamari. No, jikaze, jikaze, usiwe hivyo bwana. Jikaze, jikaze.
Na huo mfuko vipi dada?
Wa kazini tunaenda kuukabidhisha.
Haya sawa, kazi njema.
Ehe. Sasa shemeji, niongeze hata jero bana.
Hebu kwenda kule. Unataka mimi ndo nikufungia renta nyumba yako?
Ah. Shemeji. Lakini akijaribika kitu bana, usishangae ukaja kuwa shemeji yangu kweli.
E Mungu, saidia sikumbuke ni wangu nilipanda nao.
I say bro, habari?
Ah, salama.
Nyama nolo bei gani?
Nyama noro utanipa 12 tu mjomba.
Ah, 10,000.
Ah, tujiendeze tu.
Basi poa.
Eh.
Ye mfuko huo. Wewe mfuko huo. Mfuko huo.
Bro, huu ni mzigo wangu.
Tulia, mali zako ziko salama. Chukua mzigo wako. Ni mzigo wako kweli huo?
Ndio afande.
Unaweza kuniambia kuna kitu gani humo ndani?
Humu kuna mizigo yangu tu, vifaa vyangu vya ufundi.
Okay, unaweza kwenda. Hem, njoo mara moja, rudi, rudi hapa, rudi, rudi. Njoo. Njoo. Nahitaji unipe mawasiliano yako ili nitapokuhitaji niweze kukupata kiurahisi.
0
0 7 Daudi Malamala.
7 Daudi Malama.
Kaboka, nimekuita hapa kwa sababu nahitaji kubadilisha majukumu.
Bosi bana. Lakini sio ya kuua mtu bana.
Tatizo lako umenizoea sana, na ipo siku nitakuja kukubadilikia. Wewe shauri yako tu.
Bosi bana wewe. Haya bana, basi nipe tu hayo majukumu bana. Wewe kidogo.